Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na R. Kelly na mchumba wake Jocelyn. Ilikuwa ni siku ya jana, sijui juzi. Huyu mchumba wa R. Kelly bwana aliweza kuonesha mtoto ambaye kazaa na R. Kelly. Wakati huo huo R. Kelly tunafahamu yuko gerezani, au sio? Anatumikia miaka yake kule kwa makosa yake ambayo alikutwa nayo. Sasa watu wakaanza kujiuliza sana bwana, hata mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa najiuliza sana kwamba R. Kelly kafungwa kifungo gani hicho ambacho anakutana hata na mpenzi wake na nini, lakini nikasema hawa ni watu matajiri bwana, inawezekana anapatapata nafasi ya kwenda kuonana na mchumba wake alafu anakuja kuendelea na mambo mengine, lakini kumbe sivyo bwana. Lakini pia nikawaza kwamba inawezekana sasa hivi kuna teknolojia nyingi tu ambazo zipo, au R. Kelly labda ali toa sperm zake zikienda kwa mchumba wake, huyo mchumba wake akaenda kufanya namna gani namna gani, alafu mtoto akapatikana. Kumbe ni kweli nilikuwa sawa kuhusiana na hicho kitu nilichokiwaza kwa mara nyingine, kwa sababu niliwaza mara ya kwanza kwamba bwana, hii itakuwa ni nini hii, lakini mara ya pili pia nikawaza kwamba itakuwa R. Kelly amefanya yale mambo gani gani yale ya teknolojia, au sio? Ya, kwa hiyo Mange Kimambi hapa amekuja pia na kuelezea kuhusiana na jinsi ambavyo R. Kelly pamoja na mchumba wake Jocelyn walivyopata mtoto na nini. Naona maoni ya watu hapa pia ni mengi kweli kweli, wanawapongeza, lakini wengine wanashusha komenti zao tofauti tofauti. Si unajua tena Watanzania walivyo wajuaji. Ya. Kwa hiyo nataka hapa niwasogezee kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi, alafu na tuje tuone pia komenti za waja pia wanasema nini. Ya, kwa hiyo Mange Kimambi amekuja kusema kwamba R. Kelly na mchumba wake wapata mtoto. Mchumba wa R. Kelly Jocelyn amemwonyesha mtoto wake na R. Kelly Everly Kelly ambaye kazaliwa tarehe 8 mwezi huu. Mtajiuliza R. Kelly yupo jela, alipataje mimba? Mtoto wake katungwa kwa njia ya IVF. IVF ni moja kati ya njia kadhaa zinazopatikana kusaidia watu wenye matatizo ya uzazi na ya kupata watoto. Yai hutolewa kwenye ovari ya mwanamke na kurutubishwa na manii kwenye maabara, kisha kiinitete ambalo ni yai linarudishwa tumboni, kwenye tumbo la uzazi la mwanamke, ndo anakuwa kabeba ujauzito kwa njia hiyo. Kwa maana yake mtoto hatungiwi tumboni moja kwa moja, bali tumboni ni kama tu vile analelewa mule, unaona bwana. Lakini mtoto anatungiwa nje, yani ile fertilization na nini anafanyika nje ya tumbo la uzazi. Sasa baada ya kusema hivyo kwamba bwana mtoto alipatikana kwa njia hiyo ya maabara na nini, R. Kelly kula alituma tu just mbegu zake, yai la mwanamke wake likatolewa, wakapeleka maabara, likaenda kufanyiwa maniaje niaje, alafu yai likarudishwa tena tumboni kwenye mfuko wa uzazi, ndo anakuwa amebeba mimba na akajifungua salama, ndo mtoto huyo Everly Kelly. Sasa hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Yakaja akasema, anasemaje? Anasema kwamba I wish hizi njia zingekuwa za bure dunia nzima ili kuwezesha wamama wote kupata watoto na kuitwa mama. Unaona bwana kwamba anawishi hizo njia za hivyo zingekuwa ni bure dunia nzima ili kuwezesha wamama ambao wanahitaji watoto kuitwa mama. Yakaja akasema kwamba ni very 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 expensive na bima haitakava. Kwamba bwana hizo njia ni very expensive, hata bima ya namna gani haitakava. Hata bima ya namna gani haiwezi kukava. Mwingine akaja akasema mbona nasikia Marekani kuna kitu kinaitwa conjugal visit, ambapo wafungwa huwa wanaruhusiwa kukutana kimwili na wapenzi wao ambao wanajulikana kisheria, yani mke au mume na kuendelea. Wanapewa chumba na kitanda kabisa cha kudinyana. So hapa anasema Marekani kuna sheria inaitwa Conjugal visit, ambapo mtu ana kutana na mchumba wake, mpenzi wake, wanafanya maniaje niaje, wanapewa room kabisa, wanaenda huko wanashiriki tendo. Huyu hapa akaja akasema hata Uarabuni kama uko na mke, kila mwezi nadhani unakutana naye, lakini ni kwa walio wana tu. Yakaja akasema hata Tanzania nilisikia bunge lina discuss kuhusu hilo swala. Yakaja akasema kwamba hii ni nini, kwamba mara watatu huyu sijui ameandika matusi, nimeshindwa kumuelewa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwa Tanzania watapewa vitu gani? Wapi? Kwenye zile grills ambazo wanazopigianaga kelele. Anasema kwamba sababu hata sehemu ya kukaa na kuongea vizuri Tanzania hakuna. Watu wanaongea kwa kupigizana makelele kama wako sokoni. Akaja akasema depending na state, state zote zinakubali hiyo agreement. Kwa sababu kwamba I wish hizi njia zingekuwa ni bure. Okay, amerudia comment. Mwingine pia akaja akasema aisee, hongera kwao R. Kelly pamoja na mpenzi wake. Anasema kwamba hongera zao, Mungu awakuzie vyema. Ila anauliza kwani R. Kelly hana watoto wengine? Akaja akasema R. Kelly ana watoto watatu kwa aliyekuwa mke wake Drea Kelly. Majina yao ni Robert Jr., J pamoja na Joan. So hawa ndio watoto wa R. Kelly. Robert Jr., J pamoja na Joan. Kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wembe bro subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.